Wivu unaleta uchungu, unakuwa na uchungu sana moyoni. Mbona mwenzangu anafanikiwa, mimi sifanikiwi? Unakuwa na uchungu, unakuwa na uchungu. Alafu wivu, madhara mengine ni masengenyo. Masengenyo, unaenda kuanza kusema watu vibaya waliofanikiwa. Ndio maana usikia mtu mwingine ameanza biashara yake imeanza kunani vizuri, unasema hapa hivi, unajua huyu ni Freemason tu, hamna kitu kingine hapa. Ni Freemason. Anaenda kwa Freemason, huyu ni mwanachama, amefanikiwa. Unapata masengenyo. Mwenzako amefanya kazi, amenunua nguo nzuri, anapendeza, unasema hata zile hizo pesa hizo ni wizi tu, ameiba. Ni kazini ameiba. Unaanza masengenyo, kumsema mtu vibaya kwa sababu amefanikiwa. Sio bure. Mwingine akishafanikiwa amenunua gari, angalia anajifanya, siku hizi anajifanya. Unaanza masengenyo, kumsengenya mtu. Sasa mwisho wa wivu, matokeo ya na madhara ya wivu ni mauaji. Watu wanauawa kwa sababu ya wivu. Kwa sababu mwenzako amefanikiwa, unataka kumweka chini. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na mauaji mara nyingine. Watu wanauana kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie huu mzizi wa dhambi uweze kung'olewa. Tunahitaji neema za Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu anaweza yote. Yeye mwenyewe atusaidie. Ndugu yangu, una wivu? Ndugu yangu, una wivu? Jirani yangu, una wivu? Mwambie jirani yako, una wivu? Amesemaje? Mwambie huna hata kidogo tu. Hata kidogo tu. Kidogo tu, kipunje hivi tu cha wivu huna? Mungu atusaidie. Wapendwa, kwenye somo hilo la Injili vile vile dhambi ya pili ambayo tumeelekezwa siku ya leo tuiangalie ni dhambi ya kukwaza wengine. Dhambi ya kukwaza wengine. Adhabu yake ni kubwa sana. Kwenye familia zetu huenda baba umekuwa kikwazo kusababisha wengine kwenye familia wakasirike, waumie, wateseke kwenye familia. Au wewe mama umekuwa kikwazo kwenye familia, watoto wanateseka, baba anateseka, au ninyi watoto mmekuwa kikwazo kwa wazazi wenu, wazazi wenu, baba, mama wanateseka kwa namna moja ama nyingine. Au kwenye jumuiya zetu tumekuwa vikwazo, aidha wanajumuiya wamekuwa vikwazo kwa viongozi, au viongozi wamewakwaza wanajumuiya wao, au serikalini makwazo yapo, viongozi labda hawajatimiza wajibu wao, wananchi hawajatimiza wajibu wao, kunatokea na kukwazana. Kanisani vile vile tunakwazana, watu wanapangiwa usafi, hawaji kufanya usafi, unakwazika, unakasirika. Padri mara nyingine anakwazwa na waumini, wanaambiwa wafanye hivi, mara nyingine hawafanyi, mnakwazana, mnakwazika. Au wengine padri ndo amekuwa vikwazo kwenu, ukimwangalia padri unamwona tu ni kikwazo kwako na kadhalika. Sasa ndugu yangu, tujiulize ni jinsi gani tumekuwa visababishi vya wengine kutenda dhambi. Ndugu yangu, umemsababishia mwenzako kutenda dhambi? Umemkwaza mwenzako kwa namna moja ama nyingine? Yesu akilitazama hili alisema mtu ambaye anakwaza wengine, anayemkosesha mwingine, ni bora asingekuwepo kwenye uso wa dunia. Anayekwaza wengine. Na anasema ni vizuri kabisa, yani kabisa kwamba yeyote anayekwaza wengine angefungiwa jiwe hilo na kutumbukizwa kwenye bahari.
Nini maana yake? Kwamba huyu mtu ambaye anakwaza wengine ni bora hata asifanyiwe mazishi, azamie huko kwenye bahari, huko chini kabisa, akaliwe na wanyama, asionekane kabisa kwenye uso wa dunia, apotee kabisa. Ndugu zanguni, hiyo ni adhabu kubwa sana. Sasa ingekuwa ni kuzamishwa kila wakati yule ambaye amekukwaza, ndugu yangu, tungekuwa tumetumbukiza wangapi baharini? Hebu muulize jirani yako, ungekuwa umeshatumbukizwa siku nyingi eh? Wengi karibia wote tungekuwa tumeshatumbukizwa huko baharini na hatupo. Ni kweli, kwa sababu tumekwaza wengine, tumekuwa vikwazo kwa wengine. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu hii adhabu isitupate, kwa sababu Mungu angekuwa ameamua kutekeleza hili ni kwa huruma yake tu. Angekuwa linatekelezwa hili la kukwaza wengine, na waambie wote tungekuwa tuko kule baharini na hakuna kuongeleshana, wote tumekufa huko. Tunahitaji neema ya Mungu na ni huruma ya Mungu. Ukijiona bado ndugu yangu unaendelea kuishi hapa, ni kwa sababu tu ya huruma ya Mungu, sio kwa sababu wewe ni mwema, ni huruma ya Mungu tu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika kuepukana na vikwazo kwa wengine. Ndugu zanguni, tumealikwa kwenye somo hilo la Injili, tumalizie kwa kung'oa mizizi ya dhambi. Amesema ni afadhali tuingie kwenye ufalme wa mbinguni tukiwa angalau na upungufu wa viungo kuliko kwenda kwenye moto wa milele tukiwa na viungo vyote. Na ametaja vitu jamani vinavyotukosesha katika maisha yetu mara nyingine. Akataja jicho, jamani jicho likikosesha, jamani ng'oa, na mengine mengi. Mguu ukikosesha kata, kata, tupa huko. Jamani ulimi wangu ukikosesha kata. Tumsifuni Yesu Kristo. Je, tungekuwa tunatekeleza haya ambayo Yesu ameyasema moja kwa moja, ni nani ambaye angekuwa na kiungo chochote? Ndugu yangu, mguu haujawahi kukukosesha? Mbona mko bado mnatembea? Mlitakiwa mkate. Ndugu yangu, jicho halijawahi kukukosesha? Mbona mnatazama na macho mawili? Ng'oa. Tung'oe. Ndugu zangu, tungekuwa tunafuata hivyo, nadhani Yesu anatupeleka mbali zaidi kwamba kuna yale ambayo kweli katika maisha yetu mara nyingine vinakuwa ndio vikwazo katika maisha yetu. Kwa hiyo anatualika kwamba tukae na tutafakari kwamba ni kitu gani ambacho mimi kinanifanya kutenda dhambi fulani. Ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi kuwa mtendaji wa dhambi fulani? Kwa mfano, mimi kwenye familia ambayo ina mume na mke, mume anamchukia mke wake. Tafuta ni sababu gani ambayo inakufanya wewe umchukie, na hapo hapo basi ung'oe kile kinachosababisha wewe kumchukia. Hivyo hivyo na mke, kwa nini unamchukia mume wako? Unamchukia kwa sababu ya jambo fulani. Je, mweleze aweze kuondoa hicho ambacho kinamfanya wewe umchukie. Au unamchukia mtu fulani hivyo hivyo. Tafuta ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe umchukie na uweze kuchukua hatua na kubadilika. Kwa nini una hasira? Ni kitu gani ambacho kinafanya wewe kuwa na hasira? Tafuta chanzo chake na ung'oe hicho chanzo. Kitu gani kinakufanya uwe na wivu? Tafuta chanzo cha wewe kuwa na wivu ni nini? Ng'oa. Kwa nini wewe una majivuno? Kwa nini wewe unaringa? Ng'oa kile kinachosababisha wewe kujivuna. Kwa nini unapenda kusema wengine hovyo vibaya, tena sio vizuri kuwasema vibaya wengine? Hicho ambacho unakiona king'oe, kitupe.
Ukishajua kisababishi, kama ni marafiki wabaya, achana na marafiki wabaya ambao wanakusababishia katika kuangusha katika dhambi au matendo fulani ambayo hayakubaliki katika jamii. Kama ni marafiki, achana nao. Kama ni mazingira, epukana na mazingira hayo. Kwa mfano, mimi nikijua mimi ni mlevi na ulevi wangu ni kwenye nyumba ya pombe, basi nikate miguu nisiwe naenda kwenye nyumba ya pombe. Au kama ni marafiki ndio wananipeleka kwenye kunywa pombe, basi niachane nao marafiki ambao wananipeleka kwenye pombe. Hapo ndipo nitakuwa nimeng'oa mizizi na kung'oa hiyo mizizi ambayo inaniangusha katika dhambi. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuepukana na hizi dhambi za wivu, dhambi za kukwaza wengine, na tuweze kupata nguvu na ujasiri wa kung'oa mizizi ya dhambi katika maisha yetu. Kwa nguvu zetu hatuwezi kitu, bali kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tunaweza kufanya yote. Tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.